Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza mitaro ya zege kwenye jengo lako, na hasa kama unataka kupaua nyumba ya kisasa.
Concrete gutter kuna nyingine zinakuwa flat, ila hii hapa tumedesign chini inakuwa na urembo wa ngazi tatu.
Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na taa kwa ajili ya kufunga kwenye bustani, taa ambayo unaweza ukafunga kwenye fence, taa za sola. Tutakuwa hapa na mtaalamu Ufoo ataweza kutuelezea vizuri kabisa kuhusiana na jinsi gani unaweza ukafunga taa za kisasa kwenye nyumba yako.
Gari au mtu au chochote ambacho kinapita mbele ya taa, utaona taa inarudi kama kuwa dim, yani mwanga unarudi ndani.
Andikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo, na hii ni sehemu yetu ya kwanza ya site. Hapa tupo Mbweni, tupo na Niceford Mwageni, ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba, na hapa amedesign nyumba nzuri sana ambayo anajenga, ni nyumba ya paa, lakini pia tutaangalia decoration ya nyumba kwa pembeni ambayo pia ni nzuri sana hasa katika design hizi za nyumba za kisasa. Hii ni staili yake pia ambayo anaifanya kuachilia mbali staili za contemporary, ana staili hii nyingine pia ambayo paa litaonekana, lakini pia anaweza akatolea maji ndani kwa ndani na urembo ukaonekana. Mambo yote haya unayapata tu kupitia kipindi cha Ujenzi, ambako unaweza ukajua staili mpya za ujenzi wa nyumba sasa hivi ambazo zinaendelea sokoni ni za aina gani, na wewe unapotaka kujenga nyumba uweze kufanya maamuzi sahihi ya muonekano wa nyumba yako. Nice, habari za kazi?
Salama tu dada Balisisi.
Pole na majukumu.
Asante sana, pole pia wewe.
Hongera bwana, kwanza kila tukikutana unakuwa na kitu kizuri.
Namshukuru Mungu kwamba kila siku vitu vizuri napewa na wateja na mimi nafanya vitu vizuri.
Safi sana. Sasa kwanza, awali ya yote, ukitaka kujenga nyumba ya aina hii hapa, ujenzi wake unakuwa kama ujenzi wa nyumba tu za kawaida au kuna namna ambavyo unaweza kujenga kutokea chini?
Okay, hizi nyumba kwa mfano hii hapa unaiona hapa nyuma inajengwa kama nyumba ya kawaida. Inakuwa haina labda zile tunaita zile walls za kuficha si gata nini, haina. Hii nyumba inajengwa kama kawaida, lakini baadaye ukishafika kwenye linta tunazalisha concrete gutter ambayo hii concrete gutter yake imezunguka nyumba nzima. Imezunguka nyumba nzima. Baadaye ila sasa kwenye concrete gutter kuna nyingine zinakuwa flat, ila hii hapa tumedesign chini inakuwa na urembo wa ngazi tatu, na baadaye juu tutaweka ngazi tatu kwenye outside concrete gutter.
Na unaposema outside concrete gutter unamaanisha nini?
Nikisema outside concrete gutter namaanisha gata ya nje, sababu kuna concrete gutter za ndani. Hasa nyumba mfumo wake concrete gutter zake ziko nje, zinazunguka nje tu.
Aha. Na hiyo mnafanya hivyo kwa sababu gani? Kuna kitu mnataka kwenye muonekano au mnafanya hivyo kwa sababu gani? Msingefunga gata zile za plastiki tu ambazo umeshapiga fisha bodi unafunga?
No, hayo ni mapendekezo ya mwenye nyumba. Anapenda sana kujenga nyumba ambazo zina concrete gutter, yani mvua zinavunwa maji kwenye concrete gutter za zege. Nikisema kwa ni gata za zege. Kwa sasa kuna nyingine zinakuwa plain, lakini hapa sisi tumedesign kwamba zinakuwa na urembo chini na juu.
Aha, kwa hiyo ile sehemu ya kuvunia maji mkaona iongeze thamani katika muonekano wa nyumba.
Exactly.
Kwa hiyo mme design itakuwa na urembo. Huu urembo mnautengenezaje?
Urembo huu kawaida wote lazima ufungwe kwa mbao. Yaani mbao ukifunga kiurembo, ukija kufanya cast, concrete cast, inatoa ile michirizi ya urembo. Ukisha kufumua au kitamu anasema formwork dismatting, ukizitoa ule urembo unabaki unaonekana umekandamizwa.
Aha. Na baada ya hapo, baada ya kutengeneza ule urembo unapandisha tofali.
Yeah, tunapandisha kama unavyoona, tumepandisha tofali, alafu baadaye tunafunga urembo mwingine juu. Na lengo la tofali ni kuficha zile, yani mwisho wa paa chini usionekane.
Lakini concrete gutter yenyewe tumetengeneza in such a way, kwanza ina floor, ina sababu ya mita 16, halafu unapandisha ukuta, tumepandisha ukuta wa sentimita kama 18 hivi, halafu baadaye tumeotesha tofali juu, kwa sababu tunaamini na ndivyo kiujenzi ilivyo au kiinjinia kwamba maji lazima akutane na zege ambayo ratio yake ni zege namba 25. Kwa baadaye tofali linapanda, lakini linakuwa haligusana maji yale ya paa, labda mvua isitokee. Na hata hivyo baadaye tutafanya finishing ya plaster kwa kutumia waterproof concentrated cement.
Okay.
Yeah.
Na hiyo itasaidia nini
Waterproof, kwanza waterproof means maji hawezi kuingia. Kwa hiyo kuna ratio yake ambayo wataalamu wameweka, tukitumia ile maji hawezi kupenya kwenye ukuta.
kwenye tofali na kuharibu tofali lako?
Na kuharibu tofali exactly. Yeah.
Okay. Kwenye upande sasa wa ujenzi wa paa hapo, kwa sababu mara nyingi huwa tunategemea kenchi, mara nyingi huwa inafungwa kwenye mbao zile za pembeni. Hapa mbao zako za pembeni unapigaje ili kupata sasa ile level ya kupaua?
Okay, yani kwa ndani tofali limepanda, yani level ya concrete gutter iko juu, lakini level ya ndani iko chini, ndio itakubeba hizi ni truss. Itabeba hizo tie beam, tunataka tie beam za chini na zingine zinaitwa rafter, itabeba. Kwa hiyo kama ni waya tutaufunga kwenye sehemu za nafasi za ndani.
Okay.
Ili upepo usiweze kuizoa paa.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, ni maswali kidogo ya kitaalamu nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na jinsi gani paa litapauliwa, kwa sababu tofali itakuwa imeshazungushwa juu. Naamini pia na wewe pia ungependa kujua, tuone muonekano wa mwisho wa jinsi gani unaweza ukafunga hilo paa lako. Lakini kingine kwenye hizi nyumba, tofali hizi za pembeni huwa zinakuwa zinapata jua, zinapata mvua. Kuachilia waterproof, je, ni rangi gani ambayo sasa inapigwa ili kuhakikisha kwamba hazipati fungus na kuharibu muonekano sasa wa nyumba?
Na ndio maana kuna rangi za sasa hivi nyingi wash and wear, kuna anti fungus. Kwa hiyo hizo lazima zitumike. Kuna wataalamu wa rangi, kwa mfano yuko somebody, yuko Jenzoni, sahau tu jina, mara nyingi huwa tunamtumia, sawa, anajua rangi ipi ambayo inaweza ikafanya. Kuna weather guard inaweza sio inaweza, inazuia ukuta usipate fungus. Utapata fungus lakini baada ya muda mrefu.
Hii frame unaotengeneza inahitaji mbao. Sasa mtu anataka kujua kwamba ili ajenge nyumba ya namna hii inahitaji mbao kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, dabasisa ni kwamba mbao hutegemea ukubwa wa nyumba. Kwa hiyo siwezi kutoa jibu la moja kwa moja. Kwa kadri nyumba inavyokuwa kubwa na ndio wingi wa mbao au marini unavyozidi kuwa mkubwa. Nyumba inavyokuwa ndogo vile vile mbao zinakuwa ndogo, kwa maana kwamba mbao zinakuwa ndogo, simenti ni kidogo, nondo ni kidogo, nyumba ikiwa ndogo, hata mchanga ni kidogo. Nyumba ikiwa kubwa kila kitu kinaongezeka automatically.
Okay. Sasa kwa utaalamu wako, wakati wa kujenga concrete zege ya namna hii, kusipokuwa na umakini wakati wa kuitengeneza, athari zake ni nini kwa mwenye nyumba?
Nyumba za design hii kwa sababu concrete gutter ndio inaovuna maji yote ambayo yanaanguka kwenye paa. Yaani usipokuwa makini ni kwamba hilo concrete gutter lazima liwe linavuja. Na wakati wa utengenezaji lazima makini, kwanza ufungaji wa mbao uwe level, pili ufungaji wa chuma unaangalia senta zake zikoje, ziwe zile ambazo zimeshauriwa. Tatu, wakati wa kumwaga zege hakikisha ratio yako kama ni C25 ambao ratio yake ni 1 kwa 1.5 kwa 3, lazima ifuatwe. Na unahakikisha zege linapokuwa limetengenezwa, wanasema concrete batching, liwe limeenda sehemu husika baada ya nusu saa, liwe limeshafika sehemu husika nusu saa mpaka dakika 45, kwa sababu ukiweka chini muda mrefu linakuwa sio zege, unapandisha kitu kingine ambacho kimesha expire.
Wewe binafsi kwa uzoefu wako ulishakutana na nyumba ambazo zimeathirika kwa hicho kitu na athari yake inaonekana kwenye nini? Kwenye kuta au kwenye nini?
Tatizo hili linatokea sehemu nyingine. Nimeenda nimegundua kitu kimoja kwamba zege limetengenezwa kwa ratio ambayo imepangwa, likapelekwa sehemu husika kwa muda uliopangwa, lakini tatizo linaibuka baadaye kwamba halikumwagiliwa maji. Kitaalamu tunasema curing. Curing hutibu zege Kwa siku 7 kawaida zege huwa inakuwa 75% real concrete, 75%. As more you cure linakuja kwenye 90 wiki ya pili siku 14 mpaka unafika wiki 3 siku 21 linakuwa at least 95 to 98 kabisa, ni zege halisi. Kwa usipomwagilia curing chochote kile lazima kiwe chini ya kiwango. Kwa mfano, unajenga ukuta, umechukua tofali imekuwa cured well, unaanza kuijengea, unatumia mota ambao una compact kwa kutumia towe, lakini usipomwagilia ule ukuta ili uweke bondi nzuri kati ya tofali na ile mota, huo ukuta lazima bado utaanguka, utakuwa sio imara. Utakuja kwenye plastering, yani kutengeneza plaster. Hakikisha kwamba ukipiga plaster yako, yani zipita masaa 9 mpaka 12 tangu plaster ikome, lazima ukuta umwagiliwe maji mengi, kwa sababu maji ni tiba. Tunasema curing. Curing hata kwenye madawa chemist, curing ni kuokoa. Umetengeneza kitu, kwa hiyo una cure, unaokoa. Kwa lazima maji ndio dawa ya ujenzi wakati wote, ujenzi wote ule uwe wa daraja, nyumba, nini, lazima umwagilie maji. Tunaita curing, Kiswahili tunaita umwagiliaji.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hayo ndiyo madini ya muhimu kabisa tunayapata hapa kwa Niceford Mwageni, ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi. Tunamalizia hapo kwa leo, na Mungu akipenda, inshallah jengo linaendelea na likikamilika tutakuja tuone finishing sasa ya mwisho, kuona hizo kuta zilivyodesainiwa na muonekano wa paa jinsi gani umeweza kutokea, ili na wewe kama umependezwa na nyumba za design hii basi uweze kujenga kwenye nyumba yako. Nikushukuru sana Nice, karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante dada Basila, nashukuru sana.
Asante sana.